Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Wapendwa katika Kristu, karibuni tusikilize tafakari ya Dominika ya tatu katika kipindi cha Pasaka, mwaka B wa Kanisa. Masomo yetu yanaendelea kutukumbusha wajibu wetu wa kumshuhudia Kristu, ambaye kwa ufufuko wake anakuwa mpatanishi kati ya wanadamu na Mungu. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume, sura ya 3 aya ya 13 hadi 15, tena aya ya 17 hadi 19. Somo la pili linatoka katika barua ya kwanza ya Yohane kwa watu wote, sura ya 2 aya ya 1 hadi ya 5a. Na Injili inatoka katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 24 aya ya 35 mpaka ile ya 48. Ndugu wapendwa, ufufuko wa Kristu unaendelea kupokelewa kwa mashaka mengi. Wengi wakiwemo wafuasi wake wa karibu sana wanaendelea kuwa katika hali ya kutoamini kuwa kweli huyu Kristu amefufuka. Wanasema kuwa ameibiwa na hata kujiuliza wamemuweka wapi. Lakini wengine pia wanafikiria kuwa huyu Kristu ni mzimu. Kwa hiyo wanamuogopa kama baadhi yetu watakavyoogopa wakijua kuwa wamekutana na mtu anayesemekana kuzikwa siku chache zilizopita. Matukio ya Kristu kujionyesha kwa wafuasi wake katika nyakati tofauti yalikuwa na sababu ya kujidhihirisha kuwa kweli yule aliyefufuka ni yeye mwenyewe. Kristu alikuwa anawatokea na baadaye kuwatuma kwenda kuwasimulia wengine. Lakini imani ya hao wanaosimuliwa inabaki ndogo. Hivi inakuwaje mtu anafufuka? Wanabaki na mashaka, wanajiuliza maswali, wanahangaika kuelewa ukweli huu. Kristu mwenyewe katika Injili analazimika kujitokeza kwao wote wakiwa pamoja ili wapate kuamini. Katika mahangaiko yao na hofu yao ya kudhani kuwa wanaona mzimu, anawapa ishara ya mikono na miguu yake iliyochomwa misumari. Nao wakaona na kumgusa, wakafurahi kuwa kweli ni yeye. Ni hapa ambapo wanapata ile amani aliyowatakia Kristu alipojiunga nao na kusema, amani iwe kwenu. Kwani sasa wanaondoa hofu na kuogopa kwao tena. Hii imani inawapa ujasiri wa kuwa mashahidi wa Kristu. Huu ujasiri ndio unaomuongoza Petro na wenzake katika somo la kwanza kumhubiri Kristu aliyesalitiwa, akakanwa, akateswa, akauawa, basi na baadaye akafufuka. Lakini matukio yote haya sio mambo mapya, kwani yalikuwa tayari yameshatabiriwa kutendeka katika maandiko matakatifu ya kuwa huyu Kristu atakufa na baadaye kufufuka. Sambamba na haya ambayo Petro anawaambia Wayahudi, Kristu mwenyewe katika Injili anafungua akili za wafuasi wake na kuwakumbusha kuwa ilikuwa imeandikwa kuwa Kristu atateswa na kufufuka katika wafu siku ya tatu. Kumbe kutoamini kwa makundi haya yote mawili kunaanzia katika kutoamini maandiko matakatifu. Wangeamini maandiko matakatifu, wangeamini kuwa Kristu kweli amefufuka walipoenda kaburini na kuukosa ule mwili wake. Haya yote yalikuwa katika mpango wa Mungu wa kumwokoa mwanadamu, kwamba historia ya wokovu ilikuwa tayari imeshaandikwa katika maandiko matakatifu. Kwa kufa kwake na kufufuka kwake, Kristu Anakuwa mpatanishi kati ya wanadamu na Mungu. Anakishinda kifo, kuashiria kuwa nasi ni washindi dhidi ya dhambi, nasi ni washindi dhidi ya giza. Mwanga unashinda giza. Kweli, kama Zaburi ya kuitikizana inavyosema, Kristu kwa kufufuka kwake anatuinulia mwanga wa uso wake. Lakini ili kupata wokovu timilifu, basi tunaalikwa kutubu na kuonyesha imani yetu kwake kwa kufuata amri zake na kulishika neno lake. Kumbe Ukristo wetu unapata ukamilifu wake tukiziishi sheria za Mungu tu, kwani kinyume na hapa tunakuwa wasaliti na kuishi kama watu wasiomjua Mungu. Bila kuzishika sheria na neno la Mungu, hatuwezi kumshuhudia Kristo kwa wengine, kwani maisha yetu ni lazima yawe ushuhuda wa kwanza kwa wengine, hata kabla ya kutumia maneno. Tukiishi kinyume na kanuni za Ukristo wetu, basi sisi hatuna Kristo ndani yetu. Hatuwezi tena kumhubiri Kristo tusiyemjua. Tunamhubiri tu Kristo tunayemjua. Basi tumwombe Kristo aendelee kutuongoza katika safari hii ya imani, ili kweli tuwe waaminifu katika imani yetu, tumshuhudie yeye katika maisha yetu. Ee Bwana Yesu, tufunulie maandiko matakatifu. Ifanye mioyo yetu iwake unaponena nasi. Amina.